Mume wangu, mimi nilikuwa na shida.
Shida gani?
Naomba hela ya rejesho.
Rejesho?
Ndiyo.
Rejesho gani?
Nataka nipeleke kwenye kikundi.
Kwa hiyo kumbe toka jana humu ndani unajizungusha mtu wa mawazo. Unawaza tu kikundi.
Ndiyo.
Shilingi ngapi?
40,000.
40?
Ndiyo.
40,000 umechukua wapi na umefanyia nini?
Kwenye kikundi kausha damu, mume wangu. Naomba mimi unipe niende.
Yaani yule ndio nasema kila siku haya. Kwa hiyo muda wote kuna muda wote kuanzia sasa hivi tunakaa kwa damu ndani. Nyinyi wanawake mkoje nyinyi?
Tukoje kuhusu nini? Vitu vyote unavyoviona humu ndani ni kwa ajili ya hicho kikundi. Alafu leo unakataa kunipa hiyo hela. Unanipa hela unipi?
Mimi sitoi hela humu ndani. Yaani hiyo ndio shida hiyo. Sasa hivi vitu hivi wewe mwanamke ukoje? Mimi sitoi hela hapa. Kama unakauka damu kauka mwenyewe.
Naomba mimi unipe hela. Toka umenioa ulikuwa na sofa, msi ulikuwa unakalia mkeka bila akili zangu.
Kwa mimi sifanyi kazi. Wewe vipi wewe? Tulia ujinga hapa. Unaenda
Nenda wapi kuhusu nini?
hivi hivi unanijibuje hivi?
Wewe umesema una hela, niache mimi nikatafute.
Kwa hiyo unaenda kuitafuta wapi huko? Wewe mke wangu wewe?
Nini?
Unaenda wapi huko nje ndio utapata hiyo hela?
Alafu unajua leo kuna kitu unanitafuta.
Sasa wanawake hao. Kuna nitoka nini hiyo useme kweli? Yaani wanawake bwana, hata sielewi bwana mimi. Yaani ananichosha. Yaani wakazi ni wanchana. Yaani yo kutonga mahela kutonga mahela kutonga mahela kausha damu kausha damu. Yaani mbili gwango gumwa aje uko bwamba. Yuko uko bwamba kausha damu. Ayo bikochi bituramo mu bituramo bikochi emeze turambyona. Aho tinkuiga sini. Tinkutoa mahela. Hapa sitoi hela.
Wewe. Wewe. Mbona uongee wakati ile siku leo umeniambia mambo? Wewe. Kumbe ni mzima.
Hivyo nafanya yote kwa sababu yako. Tambua, tambua ni mke wa mtu afu sasa nakupenda.
Kwa sababu yangu.
Siwezi bila wewe, nimejitoa kwa sababu nakupenda na namuogopa mume wako. Siwezi kuja kiuhalisia vipi kwani afu nimeona uko lazy sana. Vipi shida nini?
Mume wangu
Kafanyaje tena? Kwa nini akuumize? Mimi naumia, ndio maana najitesa kama hivi.
ameninyima hela.
Sasa anapenda wanawake wazuri afu pesa hana. Shida nini? Shilingi ngapi kwani?
40,000.
Ni wakose 40,000 kweli yule? Sikia. Hii hapa. Sikia hapa. Alafu hii nyingine naona nywele kidogo hazipo vizuri. Tunaweza tukafanya mengine alafu zile nini? Nitakucheki basi. Unaweza kusaidia namba kwa simu. Andika tu.
Hii hapa.
Okay, utanicall basi kwenye simu.
Ah.
Osheni. Kwa nini na usiku?
Kwani umeona nini?
Ah, basi lakini wewe si mke wa mtu wewe.
Wewe umeacha umbea mtoto wa kiume.
Baya, sawa. Lakini
Vipi?
leo Tayla mwanangu wewe, mwisho wa siku. Ndio nini?
Hayupo nyumbani sasa hivi. Sawa.
Mambo.
Karibu.
Asante.
Za huko.
Nzuri. Nimekumbuka shoga yangu ninaombea, nataka nikwambie.
Umbea upi tena?
Si nimemwomba mume wangu hela marejesho. Akaninyima. Niambie nimeipatia wapi?
Wewe usiniambie.
Hey! Nimetoka hivi unamjua ile Tayla? Huyu anapitaga barabarani huyu.
Ah, nishampata.
Nilikutana naye nakwambia ni mzima shoga yangu, ila usimwambie mtu.
Ni mzima?
Kwanza kanipa hii hapa hela. Unaona? Hii hapa napeleka kwenye marejesho, alafu hapa shoga yangu sasa. Leo tunaenda kuenjoy, achana yule mume bwege yumo mule ndani ya jeli 40,000 anakosa.
Unajua siamini kwanza. Yaani yule Tayla ndo amekupa hela yote hii, yule Tayla.
Sasa nikufiche nini shoga yangu? Kwa hiyo hapa niende nikapeleke kwanza hela marejesho alafu nije nikupitie tena.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Ya bana. Mimi sina mambo mengi. Sina mambo mengi. Siangalie sana. Haya ndio. Ona simu yangu hii. Ona hii.
Eleweka, nini shida? Mbona ueleweki? Umekuja hapo unajikanyaga kanyaga tu. Eleweka, shida nini?
Allah.
Sina mambo mengi.
Mbona unajielewa?
Au basi. Rudi simu nyingine.
Allah.